Wa sahlan, kama kawaida tupo katika kipindi chetu cha Lete Chai na leo tuna ujio hapa kutoka Zankana na bila kusahau nipo na ndugu yangu Shebi Dizo.
Anaitwa Ramso. Karibuni wageni.
Asante.
Sheikh Faisal, naomba ujitambulishe shehe wangu hapa.
Asante sana, leo tumefurahi kuwa mumetualika katika Lete Chai. Kwa jina naitwa Faisal Amur, ni mwenyekiti wa Zankana Community Center.
Bishara Al-Masruri, Managing Director wa Zankana Community Center.
Jamani, tuko na watu wazito hapa. Au vipi Ramso? Tuko na watu wazito.
Maanake siku zote tunatembea tembea na wageni sana, lakini tunapo na wewe na heavyweight kabisa.
Ehe, kwa hiyo yani tegemeeni details za kutosha. Au vipi ndugu yangu?
Sawa sawa. Mi bila kuchelewa ningeomba kuuliza kwamba nani hasa mwanzilishi wa Zankana?
Zankana Community Center ni product ya wenyewe Wazanzibari baada ya kuona kuwa iko haja ya kutaka tuwe na center yetu ambayo itashughulikia masuala ya matakwa na shida za Wazanzibari wanaokuja, hususan sio Wazanzibari peke yao, lakini kwa vile ni waanzilishi ni Wazanzibari tunaita ni Zanzibar Community, Zankana Community Center.
Okay.
Otherwise ni community center ambayo tukisha fanikiwa itakata kwa watu wote wa East Africa, hususan wanaozungumza lugha ya Kiswahili.
Hapo ukizungumzia hapo unazungumza Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi,
Kenya, Uganda.
Burundi, Congo.
Congo, Mozambiki na kuendelea.
Naam, tumewahi kupata pia members wetu kutoka Rwanda, ndugu zetu kutoka Tanzania bara, na tuna hasa kuna family za Kiganda ambao wametusupport sana katika hizi harakati zetu za kutafuta center.
Okay.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Nani Bishara, sijakusikia ukiongea.
Na.
Mmeshawahi kufanyia nini yani Wazanzibari au wa Tanzania au watu wa East Africa kwa ujumla toka mmeanzisha Zankana?
Oh, toka tumeanzisha Zankana tumefanikiwa kufanya mambo mengi sana tu. Ikiwa hapa Canada au ikiwa nyumbani Zanzibar.
Kwa mfano?
Tukianza tuseme nyumbani Zanzibar au Tanzania, tumepeleka misaada mingi sana kusaidia maskuli, kusaidia mahospitali. Tumesaidia vile vile jumuiya za watu wenye ulemavu na kusaidia vile vile watu ambao walifikwa na maafa ya kuzama kwa meli ya Spice Island.
Okay.
Tulifika mpaka kisiwa cha Pemba na kuweza kuwasaidia wenzetu. Sehemu nyingi tu tumekava. Na kwa Canada hapa vile vile tumefanikiwa kuwa community yetu imekuwa community ambayo iko strong na ambayo inajulikana kiserikali na kwa watu vile vile katika community yetu. Kwa hivyo linapotokea jambo lolote kwa ujumla tunaweza kusimamia na kusimama tukawa sote kitu kimoja.
Kweli.
Nafikiri hilo ni jambo kubwa ambalo tunaweza kusema kuwa tumeweza kufanikiwa kuwa kitu kimoja kwa time ambayo mwenzetu anafikwa na jambo lolote.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tunakuwa naye pamoja.
Na hilo limeonekana kwa sababu, samahani kwa kukata, limeonekana sana kwamba hata kuna mgeni Ebi Mkandara alipokuja studio alizungumzia kwamba Zanzibar wana umoja mkubwa sana.
Vile na.
Sasa ningependa kuuliza tu kwamba nini challenge mnazopata, ni challenge ni zipi mnazopata katika masuala haya ya Zankana? Najua hili swala ni watu wamejitolea kama volunteer na hakuna mtu yeyote ambaye kusema kwamba ametoa pesa yake, yani amepata pesa kutoka serikalini au nini. Ni wenyewe mmeamua kujipanga na kuanza kuanzisha hili. Changamoto gani mnazipata katika swala hili?
Sheikh Faisal.
Sheikh Faisal, labda kidogo.
Changamoto ni nyingi kwa hakika, kwa sababu kama mnavyojua community yetu bado ni ndogo, especially sisi watu wa East Africa bado ni wadogo nasema nini, kiajira, mtu kwanza mtu anatafuta yeye mwenyewe binafsi ndio aweze ku nini. Kwa hivyo kuchangia kutoka kwa community ni kudogo sana. Kwa hivyo mara nyingi tunategemea misaada kutoka kwenye bigger Canadian community, kama vile tuseme masuala ya viti vile vya wheelchairs kusaidia, tunakwenda kuomba kwenye Kwenye community kubwa kama vile mahospitali yale yaliokuwa yamefungwa, kama vitanda vile tunaomba kwenye mahospitali ama community organization nyingine, NGOs zilizoko hapa, charitable organization, ndio tunawaomba wale wanatusaidia, lakini msaada kutoka kwenye individuals, yani watu binafsi katika community ukilinganisha na matakwa ya community at large, ni sisemi hatutoi shukurani, lakini ni mdogo kidogo. Kwa hivyo ingelikuwa tunapata msaada zaidi kutoka kwa jumuiya ama jamii zilizoko nje, itakuwa ni jambo la msaada mkubwa.
Nimemsikia Bishara akisema serikali ya Canada inatambua mchango wenu.
Naam, bila shaka
Je, serikali ya Tanzania inatambua uwepo wenu? Uwepo tu kwamba mmekwenda mmesaidia MV Spice watu iliozama kule.
uwepo. Naam,
Sijaona recognition mpaka leo.
ya unajua sisi hatutegemei kuwa tunapofanya jambo kuwa tuwe recognize na serikali au vipi. Lile jambo tumefanya kwa sababu wale walioko kule wenye shida ni ndugu zetu.
Ndugu zetu ya.
Tunafanya sio kwa sababu ya kuwafurahisha serikali, bali tunafanya kwa sababu sisi wenyewe ni majukumu yetu kuwasaidia wale ndugu zetu walioko kule.
Kusaidia watu wa Tanzania.
Sawa sawa.
Naam.
Mmesikia ndugu zangu hapo Tanzania, serikali ya Mheshimiwa Dr. Cheni na Mheshimiwa Magufuli, watu hao wanafanya kwa moyo, kwa upendo. Kwa hiyo kama ni kwa upendo, maana yake tunahitaji recognition jamani, sio paka tupige pige nani au
Labda nikurudisheni nyuma kidogo kwenye swala hilo la kuhusu kupeleka vitu nyumbani, kwa sababu tunapopeleka vitu nyumbani tunakuwa kwamba hatutoi pesa, hatupati msaada wote, na mmesema kwamba mtaki recognition, right? Kwa hiyo mnapopeleka vitu nyumbani, je, serikali ya Tanzania kule ina msaada wowote, mchango wowote ambao inakupeni, labda kama vile vitu ukipeleka kule, labda kuna mtu anakusaidieni kutoa kwenye masuala ya ushuru, au mnapata exemption, kupata ile unafuu wa kupeleka vitu vingine zaidi na zaidi, kwa sababu hii kama mlivyosema hapa ni community ambayo inatambulikana na serikali huku na ni ndogo, na sisi hatutaki kwamba wale watu recognize sisi, lakini kiasi cha kutambua kwamba kuweza kutusaidia kukupeni msaada hata kidogo.
Na ni ndogo. Kwa sababu kama sisi tunasaidia Watanzania wenzetu au Wazanzibari wenzetu, serikali ndo jukumu lao kusaidia kuhakikisha kila mtu anaenda shule, kila mtu anapata afya, mwenye majanga ya kuzama anasaidiwa. Ndio maana kuna majeshi, hawalimi majeshi, si ndio? Wanapata hela za kodi za walipa kodi.
Kodi.
Swali lako linasemaje?
Walipa kodi. Wanapata msaada gani kutoka serikali ya Tanzania kama vikiwa vitu vimetumwa?
Sawa.
Je, wanapewa labda uhafifu kidogo wa forodha, ama ni vitu gani ambavyo kwa kuna changamoto najua mnazipata, mkijaribu kutuambia ili kusudi ili jambo liwafikie wananchi wote kwa ujumla na iweze kuwa watu kuwasikia kilio chenu. Hem, tuambieni kwanza.
Nakusikia shekhe wangu hapa, na hiyo ndo ni moja katika changamoto kubwa ambazo tulionazo, na ukitizama vile vile tumepunguza upelekaji wa vitu nyumbani, kusaidia vitu kwa sababu ya masuala kama hayo.
Yeah. Sawa.
Sisi ni 100% volunteer community, kwa hivyo hatuna funds zozote ambazo tunazipata. Hata wanachama tulikuwa tumeweka ada kwa kila mwanachama wa community awe anatoa. Tumeanzia kutoka $100, tukaja 50, tukaja $10 mpaka tukafika $5, lakini hakuna wanachama wowote ambao wanachangia katika mfuko wa jumuiya.
Wanachangia. Naam.
Na sisi wenyewe ndio ambao tunajipiga piga hivyo hivyo tukapeleka vile vitu nyumbani. Lakini tukifika kule nyumbani pia ni sisi wenyewe ambao tunatoa gharama za kutoa vile vitu, kuclear kule custom na kutafuta magari kupakia mpaka tukafika huko vijijini ambapo tunakokwenda kusaidia.
Kutoa vitu clear custom, yeah. Vijijini kusaidia.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo iko mbele yetu.
Sana. Mnafikiri inaweza kutatuliwa hivi siku za karibuni?
Sifikiri
Mmeshaingia ofisi ngapi labda kuulizia?
Wallahi tumefika mpaka ofisi ya diaspora iliyoko Zanzibar.
Tuna ofisi kule?
Okay. Tunayo ofisi Zanzibar ambayo inashughulikia mambo ya diaspora na tuliwahi kulizungumzia hili.
Ah, mimi kwa sijui. Tutakwenda.
Okay.
Lakini hatujapata
Wakasemaje?
Ufumbuzi.
ufunguzi wote.
Okay.
Naam.
Sawa. Sasa je, kama Mheshimiwa Magufuli, kama utapata wasa kuangalia hii rais wetu na Dr. Shein, hivi vitu tunapenda kusaidia na sisi ni wazalendo na watoto wanapenda kusaidia nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba kwa hali na mali, kwa nguvu zote tuweze kuwasaidia hawa ndugu zetu na kutusaidia sisi, kwa sababu sisi tunapaza sauti zao ili kusudi wapate msaada waweze kufanikisha yale mambo mengine na makubwa zaidi mengine yanakuja. Kwa hiyo tulikuomba ili kilio chao kidogo kisaidiwe na tuweze kupata mwafaka katika jambo hili.
Na mimi katika kukazia, tunaomba uraia pacha ili isaidie kutupa access sisi tutakapofika pale tuwe na center.
Yeah.
Sawa? Tunapopeleka vitu, kama unapeleka madawati sehemu fulani, basi tunapeleka pale kwenye center, wale center ita allocate hizo resource kule zinakotakiwa kwenda. Ndio maana ya kuwa na nani, ya kuwa na center kule na community. First umekaa kimya muda mrefu, ndio lipi la kuongeza?
Ni kwa hakika maneno mnayozungumza ni murua kabisa. Serikali itusaidie kwa kuboresha mambo kama haya, kwa sababu kuna michango mingi ambayo tunapata kutoka nje, lakini tukifika nyumbani tunakwama, kwa sababu michango kama hii, misaada iwe tax exempted. Sio kwa tunafika pale mtu anakuambia bwana, inabidi mtoe milioni 40 ndio kulipia vitu vitoke.
Kulipia.
Hivi ni vitu vya misaada, ni vitu tumepewa na wenzetu kwa nia safi ya kuwasaidia wananchi wetu. Sisi hatufaidiki isipokuwa ni ile kuwa tunaomba ile misaada ifike kwa wale wadau. Wakipata ile misaada, shukrani Mungu naye
Anatuona.
anatuona, anatufungulia mambo yetu.
Na nafikiri hiyo imefika hii kwa sababu unajua watu wengi wanakuwa watambui, wanaona kama tunapoenda kule, yani unajua ujanja ugumu wa serikali unakuja kwamba wanaona tukipeleka vitu labda na sisi na utapeleka microwave yako useme msaada, kumbe anapelekewa dada yako.
Na
Lakini tukiwa na center ya mtu anayefuatilia, bwana, vinatoka bandarini vinakwenda hapa, hivi vitu vinakwenda wapi?
naam,
Wakisema vinakwenda sehemu fulani, basi vinapelekwa ile sehemu. Kwa hiyo kuna kuwa na uhakika kwamba tunaiondoa shaka serikali ya Tanzania kwamba hivi vitu vinatakiwa sio vya, yani ili friji sio la biashara.
sio za mtu binafsi.
Yeah.
Naam,
Sio mtu binafsi.
Ili nani maki hapo ndo shaka nafikiri lipo, ndo maana serikali inaweka ugumu, lakini ikitaka kusaidiwa sisi tuna wataalamu hapa, unaona, na wataalamu wetu hawa ndio ambao wana uwezo wa kusaidia hata
naam, bila shaka.
Kusaidia.
kule kufanya vitu vikaweza kutoka.
Ikiwezekana.
Au unasemaje Lamso?
Mi naona kwanza kwa swala hilo umezungumzia vizuri, na kwanza tupate kidogo wadhamini kidogo, tupate short break and then tutarudi tena katika.
Tarudi.
Kwa sasa tunavyo, yani mambo yanavyokwenda hapa Zanzibar, I mean hapa Canada, ni kwamba nyie mpo kama leo tumeona fundraising, si ndio?
No.
Naam.
Vitu kama vile serikali haitambui, ila ni sisi wenyewe tunajikusanya na vihela vyetu tunakwenda kule tunasapoti. Swali langu hivi, kwa nini hii jumuiya ya Zankana isiwe ya Watanzania na ikaitwa Zankana?
Yeah.
Kwa sababu sisi tumetoka Tanzania, japo mmetoka Zanzibar, lakini tumetoka. Kwa nini isiwe ya Watanzania sasa?
Yeah.
Tukafanya yani ikaitwa Zankana. Swali hili liende kwa Faisal.
Asante sana. Kama nilivyoeleza awali kuwa Zankana waanzilishi wake ni Wazanzibari, lakini haisaidii Wazanzibari peke yao. Ni jumuiya ambao inawasaidia jamii tulionayo. Kama mfano pale tuna msala ama msikiti mdogo ambao ukiangalia mara nyingi sana hata wale wanaoswali msikiti ule wengi ni wa Bangladeshi, na utaona Wasomali wapo pale, Waarabu wako pale, na sisi wenyewe tunakuwa tupo. Na mfano mwingine pia katika Zankana Community Center tumepata vilio, misiba, na utashangaa kuwa ama si jambo la kustaajabu, lakini kuna ndugu zetu kutoka Gambia walikuja wakatuomba, ndugu yao alikuwa yuko hospitali ni mgonjwa sana, wakatuomba sisi waka hand over ile maiti kwa community yetu. Ikabidi sisi twende hospitali tuchukue ile maiti tuipeleke sehemu husika. Kwa hivyo sio kuwa ni Zankana kuwa inashughulikia Wazanzibari peke yao, bali ni center ambayo inashughulikia watu wanaohitaji msaada. Kwa hivyo mtu yoyote yule anahitaji msaada, kama ni Mgana, ni Mganda, ni Msomali, akiwa akitu approach ama akija kwetu ana shida, na kama tunaweza kuitatua ile shida,
No.
tunafanya ule wajibu.
Mimi nimeipenda hiyo.
Yeah.
Unajua kwa nini Lamso? Kwa sababu Rais Mheshimiwa Magufuli na Mheshimiwa Shein waone kwamba hawa watu wanasaidia watu kutoka Gambia, Uganda nimesikia
Mhm. Yeah. Gambia.
Kenya, Mombasa.
walikuja, Kenya, Mombasa.
Kenya. Yeah.
Naam, naam.
Unaona watu wanakuja pale kwenye community wanasaidiwa.
Yeah.
Kwa hiyo kuwasaidia ndugu zetu kule nyumbani, hiyo ni responsibility yetu.
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa tu tutambulike
Bila shaka.
Tutambulike.
kwenye nini bwana? Uraia pacha.
Uraia pacha.
Wewe pacha.
Au unasemaje Lamso?
Ah, mimi
Una la kujazia hapo biashara?
Ne, kwa ofisi yetu sisi iko wazi kwa mtu yoyote,
mm.
kabila yoyote, lugha yoyote. Tuna serve our community in large. Sio kuwa ni Zanzibar Canadian Association kuwa ni Wazanzibari wanaotoka Unguja na Pemba tu au
Sawa sawa.
Hata wanaotoka Tabora wapi wapi.
Tanzania, mtu yoyote. Na tunayo example nyingi sana tu, yani tukianza kutaja leo mpaka kesho hatuwezi kumaliza. Alhamdulillah, yani watu wanakuja with confidence kuwa wa Zankana itaweza kuwasaidia hoja zao.
Sawa.
Okay.
Naam.
Bila kusahau Shebi, manake unajua katika masuala haya yamejumuisha baina ya Zanzibar na Tanganyika, na hapa kumekuwa kuna mkanganyiko wa mambo mengi sana. Sasa nitaka niulize tu, ni kitu gani, ni matarajio gani ya Watanzania ambao wanatarajia ni kwamba kuwatupelekea sisi kuungana na kuomba uraia pacha, kwa sababu bila sisi kuungana na tukawa pamoja hatutoweza kuisukuma ili gurudumu lisogee mbele zaidi, kwa sababu umoja ni nguvu siku zote, utengano ni dhaifu.
Yani
Sasa je, Zankana ina nini ya kuelezea kuhusu swala hilo la uraia pacha?
Na uraia pacha.
Uraia pacha.
Naam.
Yeah.
Sisi unajua kila kitu kina mfano, na katika uraia pacha kabla serikali yetu haijasema kuwa Watanzania hatufai kuwa na uraia pacha, kwanza wangelikaa wakapima wakaangalia nchi ambazo zimewapatia raia wake uraia pacha wamepata manufaa gani, mafanikio gani.
Yeah.
Mfano Ethiopia leo, Ethiopia nchi ambayo Miaka iliyopita michache tu iliyopita ilikuwa ikisaidiwa kwa sababu ya njaa.
Na Michael Jackson aliwaimbia wimbo We are the world.
Aliwaimbia nyimbo kweli, We are the world. Naam, naam,
Au vipi?
Yeah.
bila shaka utaona kama leo Ethiopia inajitosheleza kwa maji, wala hawachimbi visima, lakini kwa sababu ile diaspora yao,
Mm. Mm.
Mm.
wale vijana wamekwenda nje wakasoma, wamepewa wame benefit kutoka na ile elimu yao, wamerudi nyumbani, wameweza kuleta teknolojia ya kutega maji
Mhm.
Maji, yeah.
kupitia kwa nyavu fulani wanaziweka, ile moisture inachuja maji, wanapata maji mpaka vijijini, hawana haja hata ya kuchimba visima.
Mhm. Tena nataka nikwambie tu uzuri wa Magufuli na kukata kidogo, na nafikiria utaratibu mwingi anauiga
Halafu naam,
Eh, yeah.
kutoka Ethiopia.
naam,
Iko ndo kitamu iko, na kwa sababu anaiga huko, kwa hiyo tunaonekana kama nasi tutapata uraia pacha soon, kwa sababu
Ndio kitabu hiyo. Ehe.
ndio,
mwendo wake unaelekea kuendelea, shehe wangu.
Anaelekea huko.
ndio tunavyoomba. Sasa tuangalie
Mm.
Mm.
pesa zinazoingia katika taifa.
Mhm.
Mfano Tanzania, unemployment ama idadi ya watu ambao tuseme wafanyakazi, watu wengi wanafanya kazi kujitegemea wenyewe,
Mm.
Mm.
Mhm.
na watu wengi katika mashambani, wazee wetu hawana ajira, lakini ni sisi watoto wao tulioko nje
Mm. Mm.
Yeah.
tunapeleka zile pesa kule ambazo zinafanya mzunguko.
Mm.
Mhm.
Sasa kama Tanzania labda hawana njia ya kuangalia pesa zinazoingia, tuchukue mfano Kenya.
Mm.
Kenya wametoa dual citizenship.
Mm.
Mhm.
Pesa zinazoingia katika nchi huamini, unaona, kwa
Mm.
Yeah.
sababu wale wale wananchi wa Kenya walioko nje wanaleta pesa zao kujenga majumba, kufanya uwekezaji,
Mm.
Yeah.
na ndio namna nchi inavyokuwa na inavyoendelea.
Mhm.
Mfano mwingine ni India.
Mm.
India kwa muda mrefu imeendeshwa na diaspora yake,
Mhm.
Mm.
imesaidiwa na tunaona vile madaktari wengi walioko nchi zetu hizi za West huku Canada, Marekani, madaktari wakubwa mabingwa wa yani maradhi ya moyo na nini ni Wahindi,
Mhm.
Mm.
Wahindi, yeah.
na mahospitali hapa hata tunapokwenda tunashuhudia Wahindi ni wengi,
Mm.
Wengi, yeah.
na wale wote usione ni wajinga, pesa zao wanapeleka kwao.
Yeah.
Nyumbani ya.
Na zile pesa zikienda kule zinazunguka na nchi inakuwa
Mm.
Inakuwa.
with a population of over 1 billion people, lakini husikii kama India imeshikwa na maafa ya njaa.
Majanga.
Maafa ya njaa, yeah.
Kwa sababu nini? Watu walioko nje na walioko ndani wanasaidiana, wanashirikiana kuendesha nchi yao.
Mhm.
Kwa hivyo lazima pawe na ushirikiano baina ya sisi tulioko nje na serikali yetu na wale wazee wetu walioko kule.
Mheshimiwa Magufuli, tuko zaidi ya watu milioni 3 tunasemekana tuko nje ya Tanzania.
Mhm. Yeah.
Yaani wako baadhi wako Afrika, wako baadhi wako Ulaya, wako baadhi wako Amerika, South America, North America.
Mhm.
Watanzania zaidi ya milioni 3. Hebu assume kila Mtanzania mheshimiwa angekuwa anachangia dola 100 kwa mwaka.
Dola 100 tu kwa mwaka tu.
Tungekuwa tunanunua kila mwaka, tunachonga madawati ya nchi nzima.
Nzima, yeah.
Mwaka ujao tunanunua ndege ya kwetu wenyewe.
Yenyewe, yeah.
Mwaka ujao kwa sababu tutaki joto pale airport pale, tunatengeneza ile airport ya kwetu wenyewe kila
Bila shaka, naam,
Yeah.
mwaka tu, kwa sababu tungekuwa tunachangia karibuni bilioni 300
Kila mwaka.
naam,
kwa mwezi, alafu tunazungumzia dola.
Kwa mwezi. Dola.
yeah,
Kwa hiyo tungeweza kufanya kila kitu kimoja, lakini watutengenezee mfumo ambao uko unatambulika kwamba hawa ni Watanzania wanaishi nje, wana mchango wao.
Yeah. Mhm. Wanaishi nje, una mchango wao.
Manake unakuja kusoma,
Mm.
naam.
alafu ukishafika kusoma, kusoma kuna utaratibu, lazima uwe na makaratasi ya huku.
Yeah. Yeah.
Umepata makaratasi ya huku, umesoma, umemaliza, unataka kurudi, unakwambia sio Mtanzania.
Mhm.
Hilo swala inabidi waliangalie vizuri sana.
Na
Sawa sawa.
nikisisitiza tu zaidi kuwa sasa hivi tuna brain drain kutoka Tanzania kwenda Kenya.
Yeah. Yeah.
Uhuru Kenyatta ame open up akasema kwa mtu yoyote
Mm.
Mhm.
mwenye elimu mwenye nini anataka kuja Kenya na anaweza ana nini na aje.
Yeah. Aje.
Sasa utakuta kuwa wale walioko pale katika Afrika Mashariki wasomi wanakwenda zao Kenya, wanavuka mpaka.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kwa nini iwe hivyo?
Kwa nini
Kwani
Utaona, wasibaki nyumbani.
tusibaki nyumbani pale pale? Yeah.
na nimelipenda swala lako la Kenya, ni
Sasa
Mm.
kwamba mfano mzuri kwamba umesema yani Rais Kenyatta ameruhusu kwamba mtu yoyote ambaye
Yeah.
yani mtu yoyote ambaye mtu yoyote Mwafrika ametoa au mtu yoyote kutoka duniani amesemaje, kama yuko fresh ana elimu yake na nini, Akaribie Kenya.
Yeah. Yeah.
Naam.
Akitaka kuoa aoe, akitaka kuinvest ainvest, akitaka kufanya chochote uhuru.
Naam.
Sasa maana
Sasa sisi wa Tanzania wenyewe so
na huo mfano wako samani kidogo teta kidogo mazungumzo kidogo baada ya habari kidogo baki tusiwe serious sana. Ndio maana Alikiba kaenda kwa Mombasa, sio?
Tena nimeipenda hiyo. Unajua nini? Walianzaga zamani wanamuziki wa zamani wale kina AY wanaenda kuimba Kenya, tunaona hey, kumbe tunawezekana.
Inawezekana.
Mara leo tunaona watoto wa Diamond wametoka Uganda.
Uganda.
Naam.
Au vipi? Watoto wa Alikiba wametoka wapi?
Yeah.
Mke wa Alikiba katoka Kenya.
Mombasa.
So hayo mambo yanaenda. Kwa hiyo tunataka na watoto wetu wanaosoma Canada waende wakaisaidia Tanzania mbele, lakini tuwajengee misingi sasa hivi ya serikali ya Tanzania kuwatambua.
Yeah. Yeah.
Wajushi wanachokifanya kila mwaka wanapeleka timu ya watoto wao Israeli kila mwaka.
Bila shaka. Naam. Naam.
Kila mwaka.
Hao watoto wamezaliwa hapa, ila waende wakajue kule. Ni ujanja wao ukoje? Hao watoto wapajue kwao, ili siku wakiona teknolojia wapeleke kwao.
Upajue kwao. Wapeke nyumbani kwao.
Maana yake nafikiri wanao control dunia ni Wajushi, si ndio?
Bila shaka.
Kama sikosei, maana yake mimi ila nasikia majushi kama wako kama 2000 hivi ndo dunia yao yani.
2000 dunia yao.
So wengi sana. Unaona bwana. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukafanya hivyo katika miaka ya mbele, na sisi tukacontrol dunia.
Yeah.
Kwa sababu tunaiba teknolojia ndio iko huku.
Yeah.
Tunapeleka. Bishara umekaa kimya muda mrefu, na lolote la kujazia?
Ni jambo zuri kuwa sisi wana diaspora tulioko nje wakasikiliza kilio chetu na wakaweza kukifanyia kazi, kwa sababu kuna projects hatupeleki ugomvi.
Hamtopeleka ugomvi kule. Maana nasikia maandamano si nini tunaanzisha sie. Jamani. Sifa zote mbaya wanatupasie.
Si,
Sisi tunachogombania kuwa kama watu wa diaspora ambao tunaishi nje, tuwe na sisi tuwe na haki zetu kama nchi nyingine ambazo zinawakaribisha wana diaspora kurudi nyumbani kuwekeza, kujenga, kufungua mabiashara ili tunafanikiwa sisi, kunafanikiwa nyumbani, kwa sababu tumetoka huku tumekuja kujielimisha.
Biashara ya. Ndio mafanikio. Nyumbani ya.
Kwa hivyo ile elimu ambayo tumeisoma huku turejeshe nyumbani ambapo tumetokea.
Elimisha. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hivyo hilo ndo nalitilia sana msisitizo.
Okay. Mimi hili swala, hili topic ni muhimu sana, lakini Sheikh Faisal nimeona kwamba una vitu fulani hivi vinaashiria kwamba una habari nyeti nyeti, lakini tutakuhitaji kwa siku nyingine kwa sababu muona tupa mkono. Mimi ningependa sana tuzungumzie swala la muungano na huyu bwana Faisal.
Sheikh Faisal bwana, uje uzungumzie muungano. Unajua shida ya muungano iko hivi.
Yeah.
Kuna vitu watu wanavijua, wengine hawavijui.
Hawa vijui.
Alafu ninachokiogopa mimi, wajukuu zetu wanaweza wasipate nafasi ya kuvijua kwa sababu hatuviweki kokote.
Hatuweki kokote.
Hatuna watu hawasomi siku hizi. Lakini zamani tulikuwa tunaandika vitabu nini, watu hawasomi siku hizi, mambo yamehamia kwenye mitandao.
Naam, naam.
Basi tuweke historia zetu kwenye mitandao.
Bila shaka.
Tutakuita Sheikh Faisal siku moja tupige porojo ya muungano hapa.
Ya muungano.
Sawa sawa.
Na
Lakini isiwe ni upande mmoja tu, tuweko na
Upande wa pili.
unajua upande wa bara tulishampata Ebi, alikuja akazungumza hapa.
upande wa
Leo kwenye fundraising nimemsikia mtu akimkosoa, anambia wewe hapo umepotosha wewe. Nimeipenda ile.
Ni kweli lakini mimi kama sijui kama muliona na mimi nili comment siku ile ile mulipoirusha nikasema hapa havijaenda sawa basi.
Unaona? Kuna vitu havijaenda sawa. Lakini kwa nini unajua? Uzuri wake ndio maana tuna nyinyi. Na siku mkija haya mambo yataisha, kwa sababu yeye kaongelea vile anavyojua upande wa bara.
Yeah. Yataisha.
Tunataka mtu Mzanzibari anayejua upande wa Zanzibar.
Zanzibar.
Alafu itakuwaje?
Na nimemsifu kwa sababu gani? Ameleta ile changamoto
Changamoto.
Changamoto kubwa sana.
Ebi umesifiwa.
Imesifiwa. Shukrani sana kwa Ebi bwana.
Jamani, asanteni sana. Leo tulikuwa na
Asante
Asante.
uongozi kutoka Zankana, tulikuwa na Bishara hapo, Managing Director wa Zankana, na tulikuwa na ndugu yetu Faisal hapa.
Zankana.
Yeye ni chairperson au
chairperson wa
Pasa.
mwenyekiti kutoka Zankana.
Yeah.
naam.
Yeah.
Ujio mkubwa, tumepata heshima kubwa sana leo Lete Chai. Tunawashukuru sana.
Yeah.
Mimi na ndugu yangu Lamso
Asanteni.
Bila kusahau subscribe hapo chini kwenye channel yetu ya YouTube ya Lete Chai, na bila kusahau put likes na comment kibao katika Facebook page yetu na Instagram.
na Twitter Rashida anakuwa anajibu message zenu kutoka Twitter.
Kote kote tupo, yote ni Lete Chai. Yeah. Yeah.
Zavala Mponjika naye anakuwa anajibu email zenu.
Email zenu ya.
Unaona bwana? Karibuni sana. Tulikuwa na
Asante.
Asanteni Lete Chai.
watazamaji vile vile leo, kina Zamil walikuwa pale wakitutazama na timu nzima ya kule nyuma ya kamera.
Yeah.
Tunawashukuru sana. Jamani, Lete Chai.
Asante.
Asanteni.
Lete Chai.
Chai.
Asante.
Karibuni sana.
Asanteni.